Ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam unakofanyika kongamano la kuhifadhi Qur'ani tukufu likiandaliwa na Kituo cha Utamaduni cha Iran kwa kushirikiana na Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania jijini Dar es Salaam.
واختار موسى ومن قومه واسألهم والذين يمسكون ومن يهد الله. يسألونك عن الساعة أيان
Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Hamis Hamza Hamis ndiye mgeni rasmi katika kongamano hili, ambapo anahimiza viongozi wa dini kushirikiana na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kuliombea taifa amani.
Hakuna kitakachofanyika katika nchi hii kama hakuna amani, kama hatuna umoja, kama hatuna mshikamano na ushirikiano, hatuwezi kufanya kitu. Hili limefanyika kwa sababu ya ushirikiano, lakini tumeona namna ambavyo Iran culture ambavyo mnafanya jambo jema na la kheri kama hivi. Hakuna tofauti kubwa sana kati ya utamaduni wetu na utamaduni wenu. Tunaona the way mnavyo dress, the way mnavyo behave, the way kwa naongea pale na balozi namwambia hivi lugha ya Iranian language ina mnazungumza Kiarabu? Anaambia tunazungumza lugha yetu, lakini some words tunaingiza ya Kiarabu. Nikajifunza kwamba hata tukikaa kule Zanzibar basi wa Irani tunaelewana nao vizuri tu, kwa sababu na sisi pia tuna ile some kind of Arabic culture kwa sababu ya mazingira ambayo tumetokea kule. Even if tuna madhehebu, tuna dini, tuna mazingira tofauti, mwisho wa siku imani zetu zinatubakisha kuwa sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania wamoja. Tunatamani taifa letu lisonge mbele likiwa na amani, likiwa linaenda na maendeleo yake.
Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uba inna akramakum 'indallahi atqakum.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ameipongeza ubalozi wa Iran kwa kushirikiana na Jumuiya ya Amani na Maridhiano kwa kuratibu kongamano hilo kufanyika ndani ya wilaya hiyo.
Nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Balozi wa Iran pamoja na wageni wote ambao mmekuja hapa na kutuonyesha vizuri namna ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ambayo tunaamini inaeneza amani Tanzania. Lakini wako wachache wanataka kuja Tanzania kuhubiri chuki, na mara zote chuki haipokelewi kwa chuki, chuki inapokelewa kwa upendo. Tumemwona rais wetu anavyopokea wageni kwa upendo. Hivyo mgeni rasmi, jiji letu la Dar es Salaam liko salama. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa nikuhakikishie, tunapokwenda kwenye uchaguzi jiji hili litaendelea kuwa salama. Vyombo vya ulinzi na usalama viko imara kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi na uchaguzi ukiwa salama. Amesema mstahiki meya hapa, nilikuwa nashangilia wakati vijana wanaendelea kuonyesha namna gani ya kuhifadhi Qur'ani tukufu. Wakati anayafanya haya nilikuwa namwambia na mimi nimeshajiandaa, huko tunakokwenda huko mimi niko sawa.
Yeye alikuwa anaogopa kwa sababu yeye hajajiandaa. Sasa nimemwambia akitoka hapa twende, nitaenda kumfundisha kwa Sheikh Alhadi kuhakikisha namna gani anahifadhi Qur'ani tukufu.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.